Katika hafla ya utiaji saini wa makubaliano ya kibiashara kati ya shirika la mawasiliano Zanzibar ZICTIA na kampuni ya mawasiliano ya Vodacom Tanzania, hafla ambayo imefanyika nje kidogo ya mji wa Zanzibar zilipo ofisi za Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kisiwani Unguja. Akizungumza mara baada ya utiaji saini huo, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Ali Salum Mohamed ameshukuru Vodacom pamoja na kuelezea jinsi ya Zanzibar itakavyonufaika kwa mawasiliano kutokana na mashirikiano yaliyoanzishwa baina ya kampuni ya Vodacom na ZICTIA ili wananchi na wageni wanaoingia Zanzibar wafurahishwe kutokana na huduma ya mtandao.
Na leo nashukuru kwa mara ya kwanza toka tubadilishe nadhani hili kuwa kutoka wakala kuja kwenye shirika. Leo tuna sign mkataba huu au tumesha sign mkataba wa mashirikiano na Vodacom. Kwa hiyo nishukuru kwamba zile juhudi za serikali, mtazamo wa serikali unaanza kutimia kutokana na mashirikiano yenu haya. Kwa mimi niwashukuru sana Vodacom kwa uamuzi wenu huo, lakini pia niwashukuru na pia na wenzetu hawa wa ZICTIA kwa haraka haraka kukubaliana kwamba muanzishe makubaliano. Sasa yamesemwa kwamba capacity itaongezeka kwa kutumia miundombinu ambayo tumeiweka, lakini pia imezungumzwa hapa coverage itaongezeka. Na kiwango cha coverage sio kidogo sana, lakini kitazidi kuexpand. Lakini hata penetration ya matumizi ya simu yataongezeka, matumizi ya mtandao yataongezeka, na hayo ndio yanatakiwa kwenda, kwa sababu tumezungumza katika mpango wa maendeleo 2050 twende kwenye uchumi wa kidijitali, na hivi karibuni tunakuja na sera ya mageuzi. Tunayo sera ya ICT policy nadhani ya mwaka 2013, ndio tunakuja na digital transformation policy na action plan yake, kwamba walau sasa tukifika mwaka 2025, no, mwaka 2030 kuenda kwenye mwaka 2050, tuwe nchi yetu iko fully digitalized na serikali yetu yote inaendeshwa katika mfumo wa e-governance. Hilo ndo lengo letu. Sasa hilo moja, lakini la pili, masuala ya biashara, tuna expand sana katika masuala ya biashara, na Zanzibar traditionally ni nchi ya kibiashara toka huko nyuma. Tukiingia kwenye mfumo huu, e-commerce itaimarika, lakini hata masuala ya postal services yanakwenda sasa hivi kidijitali, tutakwenda na e-postal services. Lakini pia tuna masuala haya ya kiacha ya kibiashara, tulikuwa tunafikiria pia tuwe na e-governance ambayo tayari nilikwisha kuisema, na mfumo mzima sasa tutataka tuupeleke kidijitali. Sasa mashirikiano yenu haya mimi nayapongeza sana na nashukuru na nayabariki. Na inshallah tutakuwa tunatafuta namna ya kupata ripoti kila baada ya muda ili tuweze kujua sasa utekelezaji wenu unakwendaje. Kubwa kwangu ni affordability. Tunaweza tukawa tunaongeza accessibility, lakini accessibility ina maana mbili, kwamba physical access, huduma ipo, lakini sasa kuna swala zima, je, ipo huduma, watumiaji wana afford hiyo services ambayo tunaitoa? Sasa while tunakwenda kwenye physical accessibility, tuhakikishe pia tunayaangalia masuala ya affordability. Watu wetu wote hawako daraja moja la kiuchumi, na hasa vijijini. Na sisi katika masuala haya ya digitalization hatutaki kumwacha hata mtu mmoja, na ndio maana serikali kupitia idara hizi yetu ya mawasiliano imetengeneza vituo vya TEHAMA. Nadhani kila wilaya tuna vituo karibu 11 katika wilaya zote za Unguja na Pemba, na vituo hivi kazi yake ni kuwa train community, lakini pia kutoa huduma pale ambapo hakuna huduma za internet, no, sorry, huduma za mawasiliano, computer inaccessibility, watu wanaweza kuja kwenye hizi center. Lengo letu ni hilo la kuhakikisha kwamba watu wote sasa wanakuwa connected.
Lakini nashukuru nimesema mmeongeza minara 25, lakini pia tuliongeza minara karibu 45 kwa kushirikiana na UCSAF. Na kutizama in terms of coverage, sasa hivi tuna karibu 98%. Ndivyo nyewe ndo mnajua zaidi, 98%. Kuna shehia chache sana kama shehia 10 tu Unguja na Pemba ambazo zina weak signals. Lakini huko tunakokwenda pia tuna investments ambazo zinawekwa katika visiwa vidogo vidogo kiutalii. Na hapa Zanzibar ukiacha visiwa vikubwa hivi viwili, tuna visiwa 44. Sasa hivi visiwa 17 vimeshaanza taratibu za uwekezaji. Nako huko tunataka kupeleka huduma. Utalii Zanzibar unakuwa sana. Investment kwenye utalii unakuwa zaidi. Miaka miwili mitatu tulikuwa tuna rekodi ya watalii 650,000, sasa hivi tuna karibu 800,000 na kitu, tunaelekea kwenye milioni 1. Hao wote wakija hapa watahitaji huduma hizi, lakini huduma za uhakika, huduma ambazo zina speed. Sio unafungua unataka kurusha message kwenye mtandao unaona mzunguko dakika 2, wewe unasubiri mzunguko. Tunataka speed ya huduma zetu zinazotolewa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuzingatia. Accessibility kama nilivyosema, tutashirikiana na ZICTIA kuhakikisha watu wote wanakuwa covered, maeneo yote yanakuwa covered, lakini quality of service, speed ya huduma tunayotoa iwe huduma bora, sababu mtalii akija hapa anataka kuwa connected. Na tushapata malalamiko katika baadhi ya maeneo kwamba mtalii anakuja Zanzibar sio mahala pazuri sana kwa sababu hakupata huduma nzuri ya mtandao. Amekuwa kama sasa ametoka katika dunia. Hatutaki hivyo, tunataka watu wote wakija hapa waweze kuaccess maeneo yao. Tuna hii mnaita digital nomads, tunataka kuanzisha kijiji hicho, mtu aweze kufanya kazi zake akiwa hapa. Huduma lazima za mtandao ziwe za uhakika na ziwe zina speed. Sasa nafikiria na naamini kabisa kwa mashirikiano haya mlioyaanzisha huduma hizo zitapatikana.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano Zanzibar ZICTIA, Mhandisi Shukuru Suleiman Awadhi, pamoja na mkurugenzi wa miundombinu na mtandao Vodacom Andrew Lupembe wakawa na haya ya kusema.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Waziri, naomba niseme kitu kidogo kuhusiana na tukio la leo. Kwetu sisi kama ZICTIA hili ni tukio adhimu, kwa sababu wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri utashuhudia kwamba lengo letu kama ni nchi kuhakikisha penetration ya mawasiliano ya simu na mtandao yanafika katika kila eneo. Tumekuwa tuna limitation ya mawasiliano katika maeneo mengi ya Zanzibar kwa mitandao mengine. Imekuwa kama inajulikana kuna mtandao mmoja tu hapa, lakini katika juhudi za kwenda kufanya mawasiliano yawe katika kila sehemu ya Zanzibar, tayari tumetia saini na wenzetu hawa wa Vodacom ili kuhakikisha hilo linakamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii itaenda kuongeza capacity, yani kile kiwango cha mtandao ambacho kinatoka mainland kinakuja Zanzibar, lakini kwa lengo la kuwafikishia Wazanzibari katika maeneo yote mawasiliano yaliyo bora. Tunaelewa sasa hivi mkakati wetu kama serikali ni kwenda kwenye Zanzibar ya kidijitali, ambayo huko tutapata faida nyingi ikiwemo kukuza utalii, ikiwa kama ndio uti wa mgongo wa shughuli za serikali hapa Zanzibar, wa pato la serikali hapa Zanzibar. Lakini vile vile tuna e-commerce. Siku hizi biashara zimehama, Mheshimiwa Waziri, unajua badala ya kutumia mifumo ya kawaida tuliokuwa tukiitumia zamani, sasa hivi biashara ziko kwenye mtandao. Lakini vile vile tunataka kwenda kuhakikisha kila mwananchi ana access ya mtandao kule alipo, aidha kwa njia ya FTTH au kutumia mifumo ya simu za kawaida ambazo kama hawa wenzetu wa Vodacom wanazitoa mobile, ndio hiyo ninaisema mobile penetration kwa wananchi. Kwa hiyo sisi kama ZICTIA tumelifurahia tukio hili. Ukitoa kuongeza mapato ya shirika, basi kuna faida nyingi kwa wananchi zitaongezeka. Lakini nitumie fursa hii Mheshimiwa Waziri kuwakaribisha wote, sio tu Vodacom na mitandao mingine ya simu, kuja katika shirika la mawasiliano la Zanzibar kupata huduma zetu.
ambazo kwa sasa tumefika katika kila wilaya na tunaelekea katika kila kijiji cha Zanzibar. Kwa hiyo huduma za mkongo wa taifa ulio na spidi kubwa zinapatikana, lakini tuna submarine fibers, tuna uwekezaji kadhaa wa mawasiliano unafanyika mwingine, ikiwemo kutoa kebo kutoka Mombasa kuja Zanzibar, lakini vile vile tuna submarine fibers zilizotokea mainland, tunafanya resilience ya kebo nyingine kwa kushirikiana na wenzetu wa shirika la umeme. Kwa hiyo hizo zote ni faida kwenu nyinyi wa watoa huduma za simu na mtandao.
Mimi nasimama leo hii kama mwakilishi wa mtendaji mkuu wa Vodacom Tanzania kuja kusaini mkataba kati yetu sisi Vodacom na ZICTIA wa mawasiliano ya mkonga chini ya maji kutokea bara kwenda Zanzibar na bara, ambayo hii itaongeza uwezo na spidi ya data. Kama alivyosema Engineer Shukuru kwamba data ni kitu muhimu sana, ndo kinaendesha ukuaji wa uchumi kwa kasi kubwa. So mwaka jana tumeweza kuboresha minara yetu ya Zanzibar na kuongeza minara zaidi ya 23 kati ya Zanzibar na Pemba, lakini tukaona kuna umuhimu wa kuongeza ukuaji wa au uwezo wa kubeba data kutoka Zanzibar kwenda bara na kwenda ku access data nyingine. Na tumekuwa tukizungumza na ZICTIA pia kuhusu maendeleo, tunafuatilia maendeleo yanayofanywa na ZICTIA kwenye hii mtandao mkonga ambao wanatarajia kujenga kwenda Mombasa, ambao sisi pia huko mbeleni unaweza ukatumika kama resilience, kwa sababu tunatoka Dar es Salaam kwenda kwingine, lakini pia hii inaweza ikatumika kama resilience. You can never go wrong na resilience. Tuhakikishie ndugu zetu wa Zanzibar kwamba Vodacom ina mikakati madhubuti ya kuongeza wigo wa mtandao. Kama engineer alivyosema mwanzoni, tulikuwa tunaonekana kidogo tuko nyuma, lakini tumeamsha. Kwa Waswahili wanasema tumeliamsha dude. So tumeamsha ili kuja kuongeza kuwafikia wananchi wengi zaidi, lakini hii pia inafuatilia itikadi ya serikali yetu kwamba lazima tufikie 80% ya wananchi wote katika mtandao wa broadband, na ndio maana tuko hapa. Na tunavyoelekea kutimiza miaka 25 kama Vodacom Tanzania, tunasema Zanzibar nayo tunaiangalia kwa jicho la kipekee la kuleta huduma zote ambazo tunazo. Ningependa niwashukuru sana kwa mkataba huu ambao kwa sisi tunaona utakuwa mafanikio yetu makubwa kwa kuongeza huduma za wananchi walioko Zanzibar.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Hawa Mpae, anaelezea kampuni ya Vodacom jinsi inavyofanya kazi.
Mheshimiwa Waziri, Vodacom ni miongoni mwa makampuni muhimu kwetu, na wakati inaanzishwa Vodacom kuna shuruti walishurutishwa makampuni ya simu. Wengi wao hawakuweza kufikia katika hivyo vigezo vya kuingia kwenye soko la hisa, lakini Vodacom pamoja na changamoto zilizopo wapo kwenye soko la hisa na waliahidi kufika kwa wananchi. Although kuna challenge za hapa na pale, sasa hivi Wizara ya Mawasiliano inalifanyia kazi, lakini ni kampuni ambayo tunaweza kusema ni stahimilivu au himilivu kutokana na changamoto zilizokuta, lakini bado wapo katika soko. Napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa bado wana resist na pia wameona upo muhimu mkubwa wa kuongeza nguvu kwa upande wa Zanzibar.
Kampuni hiyo ya Vodacom Tanzania imefanya jambo la busara zaidi kwa kuwanufaisha na kuwarahisishia wateja wao kwa kupata mawasiliano zaidi kwa kushirikiana na shirika la mawasiliano Zanzibar ZICTIA, ambapo huduma itakuwa nzuri zaidi. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Kisauni zilipo ofisi za Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Kisiwani Unguja, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.